Soldiers of the Cross. Yeah. Kama we ni askari wa msalaba, askari wa Yesu Kristo, askari maana yake huwa anapigana. Hello? Askari huwa anafanya nini? Na kupigana maana yake kuna kujeruhiwa, na kuna kujeruhi, na kuna kushinda. Sasa kwa dakika chache nataka nikuletee maneno muhimu ya askari. Kwa nini kuna vita? Sasa tutaanza na vita ya kwanza iliyofanyika. Neno vita kwanza halijawahi kutokea duniani, lilitokea mbinguni. Twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Mstari wa 7 na wa 8.
Neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Bwana abariki usomaji wa maneno hayo. Mtu mmoja sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kupigana vita na kushinda. Tumeitwa kupigana vita na kushinda. Na kwa sababu watu wengi hapa wamenyosha mikono wakisema ni askari wa Yesu Kristo, ni askari wa msalaba, haya maneno ni ya muhimu sana. Tumeitwa kupigana vita na sio kupiga, ila kupigana kwetu lazima kushinda. Na kuna sababu kwa nini kuna kila sababu ya wewe kushinda hii vita. Nisikilize vizuri, nitaenda kwa haraka kwa dakika chache ili uwe umeshapata kitu muhimu ambacho unatakiwa ukipate. Hapa tumeona kulikuwa na vita mbinguni. Mstari ule wa 7. Vita, neno vita, vita ya kwanza ndio hii iliyofanyika mbinguni. Vita vyote tunavyoziona huku duniani ni matokeo ya hii vita. Hii vita ilikuwa mbinguni, na tunaambiwa kwamba kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Haleluya. Wakapigana na, ongea basi, wakapigana na, yeah, wakapigana na joka, naye akapigana nao. He fought back. Yani hawakupigana na yeye huku anakimbia, alipambana. Ndio maana anasema kulikuwa na vita, kwa sababu alipigwa, lakini na yeye akasimama, ikawa na vita, ikawa ni vita, vita piga ni kupige. Kwa hiyo ilikuwa vita. Naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Okay, joka alikuwa na malaika zake. That's the message. Mstari wa 8, nao hawakushinda. Manake joka hakushinda ile vita, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Oh, that is amazing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hapakuonekana mahali pake huyo joka na malaika zake huko mbinguni, hapakuonekana mahali pao. Kwa hiyo vita hii ya kwanza ya mbinguni, ushindi ulipatikana kwa sababu yule joka aliyeleta vita kule, mahali pake hapakuonekana tena. Haleluya. Twende mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Haleluya. Wewe askari wa msalaba, naomba usikilize, hapa ndipo kwenye kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu. Nani wanashangilia? Nani wanashangilia? The heavens, mbingu wanashangilia.
Shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo mbinguni. Woo, haleluya. Wangapi ni raia wa mbinguni hapa? You are citizen of heaven. Haleluya. Amazing. Kama kuna jirani yako hajanyosha mkono, mwambie unasubiri nini? Nikupeleke kwa mchungaji sasa hivi. The time is now. Haleluya. Kama mtu hajanyosha mkono, raia wa mbinguni tupo. Yeah. Kwa hiyo, yeah. Enyi mbingu shangilieni nanyi wote mkaao humo. Kwa hiyo there is a celebration, there is a joy in heaven. Lakini sehemu inayofuata inasemaje? Ha?
Ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi na bahari. Nchi, sisi tuko kwenye nchi, kuna bahari, kuna wakao baharini pia. Ole wa nchi na bahari. Why? Maana
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
soma hiyo. Hiki ndicho kinacholeta vurugu duniani. The source of all problem in the world ni hapa. Ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule ibilisi ameshuka kwenu. Alipigwa vita mbinguni. Ndio maana mbinguni wanashangilia. Hana access ya kwenda kule. Ndio maana sikuelewi kama wewe hutaenda mbinguni. Sikuelewi kabisa. Fanya liwalo, funga mkanda, hakikisha mbinguni unaenda. Na kama kuna rafiki unampenda, mwambie mimi naenda mbinguni. Halo. Kama una mchumba analeta uzembe uzembe kwenda mbinguni, mweke pembeni. Safari ni kwenda mbinguni. Kama ni mchumba ni mke, twende mbinguni. Alafu mambo mengine yatengenezeke huko safarini. Hallelujah. Oh yeah, oh yeah. Kuna mambo ambayo you have to be serious, kuna mambo ambayo you make fun, kuna mambo ambayo we can make friendship. Sawa? Tunapokuja kwenye mambo ya msingi, swala la msingi ni swala la kwenda mbinguni. Sisi tumesema ni raia wa mbinguni. Chochote kinachokuondoa kwenye safari ya kwenda mbinguni, weka pembeni. Kwa sababu hakuna value, hakuna cha kulinganisha thamani ya kwenda mbinguni. Ukose upate kitu gani hicho ambacho kina value ya kufanania? Usifanye mzaha hapo, kwa sababu kuna ole, ole wa nchi na bahari. Maana yule ibilisi ametupwa kwenu. Alafu ana ghadhabu kidogo. Ana ghadhabu kidogo.
Nyingi
Alafu ana muda mwingi.
mchache.
That's amazing. Kwa hiyo ana hasira. Usicheze na mtu mwenye ghadhabu. Kama una rafiki anakuaga na ghadhabu, jipange, usikae karibu. Anaweza akachukua chochote akakufutilia mbali. Mtu mwenye ghadhabu ni hatari sana. Ibilisi ana ghadhabu, ana ghadhabu nyingi. Ndio maana hapa duniani vurugu ni nyingi, kwa sababu huyu jamaa yuko hapa duniani. Sasa why are we here? Bwana asifiwe. Kwa nini tuko hapa? Tuna kazi ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kazi ya kufanya. Haleluya. Twende katika Waefeso 6 mstari wa 11. Kama unaandika andika faster faster, tuna dakika zisizozidi 10 tutakuwa tumeshamaliza sermon, alafu tunaendelea mambo mengine.
Neno la Mungu linasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Wow, haleluya. Anasemaje? Vaeni silaha zote za nani?
Za Mungu
Mpate kushindana, kuzipinga nini?
kuzipinga hila za shetani.
Hila za nani ambaye ametupwa huko duniani? Haleluya. Ana hila. Yesu alisema neno moja kali sana. Yohana 10:10. Ongeza spidi, ongeza spidi kwenye mikono hapo.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Haya ni maneno Bwana Yesu alisema, mwivi haji ila aibe. So ukiwa rafiki na huyu jamaa, kazi yake ni kuiba.
Atakuiba fikira, atakuiba ajifanye kama anakuwa rafiki, lakini anakuiba. Lakini kinachofuata anatafuta jinsi ya kufanya nini? Kukuchinja. Alafu akishindwa kukuchinja anataka kufanya nini?
Kuharibu.
Kuharibu. To steal, kill, destroy. Ndiyo kazi yake. Hana mercy vocabulary. Hana rehema. Sawa? Sasa lakini katika Waefeso ametuambia vaeni silaha zote za, ongea basi, preach with me, hello. Vaeni silaha zote za, vaeni silaha zote za
Mungu.
Silaha tulizonazo za kupigana na huyu joka ni za Mungu. That's a good message. Ni za Mungu. Ndiyo maana kuna kila sababu ya wewe kushinda, kwa sababu hatutumii silaha zilizotengenezwa na mwanadamu, ni silaha za Mungu. Hallelujah. We are using the weapon made by God. Tunatumia silaha zilizotolewa na Mungu, zilizoumbwa na Mungu. Ametupa, vaeni silaha zote za Mungu mpate kupinga hila za adui. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 unatuambia mambo mengine. Twende mstari wa 12 very quickly.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah. Hapa Mtume Paulo kwa revelation ya Roho Mtakatifu anatupa siri nyingine kubwa sana. Hapa lazima uelewe. Usipoelewa hapa, inabidi unitafute wakati mwingine au subiri nitakapomaliza kuandika kitabu changu. Haleluya. Haleluya. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini?
Falme,
Falme na mamlaka, wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wazuri, juu ya pepo wabaya kwa matendo na wabaya wa sura.
mamlaka, wabaya, wabaya, wabaya.
Wabaya kwa matendo na wabaya wa sura zao ni mbaya. Hawana mercy. Mercy vocabulary haipo. Akikuangalia hivi anakuchekea, lakini anatafuta jinsi atakavyokuchinja. Usifanye mzaha. Sasa hapa nataka nikueleze kitu kimoja ambacho utakielewa, lakini ili uweze kuelewa, naomba tuende katika Danieli 10 mstari wa 13. Wewe ambaye unataka kuwa askari mwenye ambaye unapigana vita vizuri, fuatilia vizuri.
Neno la Mungu linasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu malaika alikuwa ametumwa toka mbinguni apeleke majibu kwa Danieli. Sasa safari yake haikuwa smooth. Alicheleweshwa njiani. Ndiyo hapa anatupa detail, anatupa revelation. Imekuwaje umechelewa? Anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Mkuu wa ufalme wa Uajemi. Sasa sikiliza. Kulikuwa na ufalme wa Uajemi physical. Okay. Katika Danieli kuna ile lile sanamu aliloota mfalme Nebukadnezar, lile structure, lakini lilielezea falme ambazo literally zilikuja kutokea. Ulikuwepo ufalme wa Babeli, lakini baada ya ufalme wa Babeli ulifuata ufalme wa Uajemi. Baada ya ufalme wa Uajemi ulifuata ufalme wa Uyunani. Baada ya ufalme wa Uyunani ulifuata ufalme wa Rumi. Hiyo ni historia. Mliosoma historia hiyo ipo kwenye historia, sawa? Sasa kitu ambacho nataka uelewe hapa, anachoongea mkuu wa ufalme wa Uajemi sio yule physical, wale wakuu wa anga la Uajemi. Unapoona kingdom zinatawala, kuna spiritual kingdom za huo ufalme. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona ufalme unatawala, kuna katika ulimwengu wa roho Kuna mamlaka katika ulimwengu wa roho yanayosimamia ule ufalme. In the spirit, in the physical, kuna wafalme wanaokaa kwenye viti. Sasa hapa anatueleza mkuu wa ufalme wa Uajemi katika anga alimzuia kwa siku 21. Hawa ndio walikuwa wanapeleka control wa wale wafalme wa Uajemi. Do this, do this, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo hawa walikuwa wanazuia baraka zote za Mungu kwenda kwa mtu yeyote wa Mungu. Sasa Danieli alikuwa mtu wa Mungu pale. Kwa hiyo walihakikisha Danieli majibu yake hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishinda hawa wakuu wa anga huku chini ni kama umekata shina, tawi lazima likauke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi katika ulimwengu wa roho tunadili na hao walio juu. Maana tunarudi kwenye Waefeso 12, 6:12. Turudi kwenye Waefeso 6:12. Maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, alafu mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Hizo ni ranks nne za ufalme wa giza, na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Tunashindana na hizo. Sasa Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 anatuambia kitu fulani kizuri.
Neno la Mungu linasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Haleluya. Maana zinaweza katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Katika Waefeso 6:11 tulishasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu. Sasa zile silaha tunazozivaa si zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Haleluya. Ngome zipi tunaziangusha? Ngome za zile falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Ngome zake tumepewa silaha. Zile silaha za Mungu tulizopewa zina uwezo wa kuangusha hizo ngome. Haleluya. Mtu mmoja sema amina. Kwa hiyo kwa sababu ya equipment tulizopewa ambazo hazijatengenezwa na mwanadamu, kuna kila sababu ya wewe kushinda vita. Kuna kila sababu. Hakuna sababu kwa nini usishinde. Huna sababu ya kukaa na uoga kwa sababu hautumii silaha zilizotengenezwa na mwanadamu. Tunatumia silaha za Mungu zenye uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo ngome zile nne katika kila maeneo, sehemu sehemu huwa zipo, zinatawala. Tunapoziangusha panatokea freedom, panatokea amani, panatokea ushindi. Ole wa nchi na bahari, maana yule jamaa ameshuka kule chini. Lakini tunao ujasiri, tunalo tumaini kwa sababu tunatumia silaha zilizo na uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako sasa, tunaenda kuangusha ngome zote zilizojipanga kuzuia baraka yako mwezi wa 8. Nakupa hizi funguo ambazo utakuwa utazitumia. Yeah. Kila mahali ambapo mambo hayaendi kuna ngome yake. Dili na hiyo ngome na silaha za kuangusha hizo ngome umepewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu alisema tazama, Luka 10:19 alisema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kuwazuru. Haleluya. Tumepewa mamlaka yote ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa katika lugha ya Biblia wanyama, wadudu kuna wanaotumika nyoka, nge, nini, hizo ni symbols za nguvu za giza. Haleluya. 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 Wangapi unataka ushindi katika mwezi wa 8? Wangapi unataka ushindi katika eneo fulani ambalo linaleta changamoto? Ha? Unakuwa kuna mahali ambapo kuna figisi unafanyiwa, dili na ile sosi ya ufalme wa giza ambao unapika yale majungu. Kuna madhabahu huwa zinapika matatizo. Kama jinsi ambavyo wewe unapika chakula kizuri jikoni, kuna madhabahu za giza zinapika matatizo. Upande wa Mungu kuna madhabahu tunazopika chakula kizuri, madhabahu hiyo hiyo hapa. Bwana asifiwe.
Hapa tunapika madhabahu ya chakula kizuri cha ufalme wa Mungu. Haleluya! Lakini katika ufalme mwingine wa giza, nao wanapika vyakula vichafu, wanapika matatizo, wanapika majungu, wanapika mikakati ya kushambulia biashara yako, watu wa Mungu, watu ambao wanapanga kufuatilia mambo ya kuvuruga ufalme wa giza. Automatically unapookoka unakuwa adui wa shetani. Huwezi kukwepa kuacha kuwa adui. Kwa hiyo lazima upigane naye. The devil is not your uncle or your auntie. Curse him in the morning, curse him in the evening. Mtu mmoja sema amina. Mlani asubuhi, mlani mchana. Kila mahali ukifika, lani network zake zote. Ukifika ofisini, ukifika kwenye biashara yako, lani network. Lazima watu wajue kuna makomando wa kiroho. Kuna watu wanaotembea na nguvu za Mungu. Usijilinganishe nao. Ukiingia kwenye ofisi yako, ukiingia kwenye sehemu yako, tamalaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto takataka zote, weka uwepo wa Bwana mahali pale, ingia kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, fungua anga lililofungwa, mvua za baraka zikapate kunyesha katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amina. Haleluya.
Ni.
You have not never mentioned something, but the Lord knows that you need it. Receive it in Jesus' name. Yeah. Yako mambo mengine ambayo hata kuomba unatafuta maneno, lakini Bwana anajua unakihitaji. Basi Bwana kakiachilie kwa ajili yako katika jina la Yesu. Haleluya. Hata ukipiga makofi ya kinyonge, mimi nimeachilia baraka. Sasa unataka ukapiga makofi wapi? Mimi sielewi. Kwa Bwana tunasimama, kwa Bwana ndio tumefika. Hatuna mpango wa kuangalia kwingine. Haleluya. Okay, twende katika muda mfupi au mrefu wa maneno ya Mungu. Leo ni siku ambayo ni very unique. Kila wakati Mungu analeta vitu vingine. And so tunatembea katika hiyo baraka. Haleluya. Twende katika kitabu cha Mwanzo sura 28. Mwanzo 28 mstari wa 10 na kitabu cha Mianzo, the book of beginning. Saidia kusoma kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 13 mpaka 15.
Neno la Mungu linasema, na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa.
Samahani, naomba tuanzie mstari wa 11 mpaka wa 15. Samahani.
Mstari wa 11. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake imefika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha Hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Amen.
Amen. Mungu abariki usomaji wa maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna simulizi ambayo inaweza kumtia moyo mtu ambaye umepita kwenye changamoto, una hofu, umewahi kuwa kwenye hofu, ukisoma kwa taratibu hii habari, hii story, hii ni true story, ilitokea kwa Yakobo. Labda tu nikwambie kwamba kwa wale ambao si wasomaji sana wa Biblia, hii ni simulizi ya Yakobo baada ya kuwa ameshachukua baraka ya uzaliwa wa kwanza kutoka kwa kaka yake Esau. Esau aliachia kwa hiari yake uzaliwa wa kwanza akifikiri ni utani. Kuna watu wengine wanafanyaga utani kwa mambo ambayo sio ya utani. Usifanye utani kwa mambo ambayo sio ya Wavulana tupo? Halo? Mpo? Usije ukamwambia binti nitakuoa wakati unasema utani. Umesikia? The opposite also is true. Binti usije ukaonyesha interest kwa kijana alafu ukasema sawa, lakini huku moyoni umefanya nini? Umefunga mlango. Yaani usifanye utani. Kuna mambo ya kufanya utani. Sawa. Usifanye utani. Mimi huwa ninapata shida sana nikikutana na mtu ana utani mwingi. Hata tunaongea point ya maana, yeye ni utani utani tu. Sikuelewi kabisa. Let's joke when it's joke. Let's be serious when it's serious. Yeah. Onyesha kwamba okay, we are talking business, we are talking business. We are talking fun, fun. Okay. Fun time is fun time. Business, yeah. Sasa Esau alitoka kule kwenye mawindo yake, amekosa, hakupata kitu. Sijui kama kuna mtu ambaye amewahi kuwinda akiwa mdogo. Ha? Yeah, ha? Umewahi kuwinda? Mimi niliwahi kuloa samaki. Yeah. Kuna wakati unaenda ziwani una nani, lakini unarudi hamna kitu. Kuna siku unapata samaki wengi mpaka unaimba njia nzima mpaka unafika nyumbani unasikia, hey, leo tunakula samaki. Maana umebeba mpaka ile fimbo, yani zimekulemea. Sasa siku hiyo Esau alikuja mambo magumu, hajapata kitu. Akafika na njaa, akamkuta Yakobo ana nini? Ametengeneza sijui uji, sijui ni mtoli, something like that. Amepika tayari kimeiva. Alafu akafika asema, "Halo, nina njaa, halo, naomba unisaidie." Una njaa? Sikupi mpaka unipe nini? Uzaliwa wa kwanza. Jacob was serious, Esau was not serious. Najua hapa hapa nimempata na njaa yake huyu, hapa hapa. Yeah, ilikuwa mtego mkali lakini. Kwa hiyo Esau utasoma mwenyewe maneno aliyosema, alionyesha kwanza kutokuthamini baraka yake ya uzaliwa wa kwanza. Ha? Mungu alipokuleta duniani, kila kitu ulichonacho mshukuru. Ha? Mshukuru Mungu kwa rangi ulionayo, mshukuru Mungu kwa nywele zako, mshukuru Mungu kwa urefu, mshukuru Mungu kwa ufupi.
Mshukuru Mungu kama yeah. Yani whatever things has happened, be thankful. Uwe na shukrani kwa jinsi wewe ulivyo. Ha? Mshukuru Mungu kwa marafiki aliyokupa. Ha? Yeah. Yeah. Wewe unafikiri tu wewe unamshukuru Mungu kwa ndugu. Marafiki, mara nyingi tunakaa na marafiki ndio we take care for one another. Mshukuru Mungu. Ha? Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu biashara, kazi uliyonayo, mshukuru Mungu. Hata kama wamekucheleweshea promotion yako, be thankful. Weka moyo wa shukrani. Mungu nakushukuru kama promotion yangu imechelewa, lakini najua itakuja tu. Eh? Hallelujah. Yeah, mshukuru Mungu. Be thankful. Zuia malalamiko moyoni. Eh? Acha kulalamika. Eh? Alafu Mungu hajatutengeneza tuwe photocopy. Sawa? Mwingine anaweza katoka akasoma, anapiga kweli, amesoma, yani yeye yuko juu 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 tu. Sasa wewe uko katikati, wewe shukuru Mungu kwa sababu wako walio chini yako pia. Sawa? Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa vile ulivyo. Ha? Tunapojenga moyo wa shukrani, tunaziba mlango wa laana au wa hasira ya Bwana, kwa sababu malalamiko na manunguniko yanazuia furaha na baraka ya Bwana kutujia. Yeah. Uwe na moyo wa shukrani. Mshukuru Mungu kwa mambo mengi yanayokuzunguka. Mshukuru Mungu kwa biashara ulionao, mshukuru Mungu kwa kazi ulionao, mshukuru Mungu kwa marafiki, mshukuru Mungu yeah. Kama bado unakaa ghetto, mshukuru Mungu. Wengine hawana ghetto. Yeah. Hata kama unakaa kwa wazazi, mshukuru Mungu. Haleluya. Hata kama unakaa kwa, mshukuru Mungu. Yeah. Tulimtembelea mama mmoja, sasa tukamkuta, tukamuuliza kijana wako yuko wapi? Kijana wangu bwana sasa yule mama anakaa mwenyewe, watoto wake wengi hawako hapa, wako huku na kule, wengine nje ya nchi. Sasa huyu mtoto anakaa kwake, anafanya kazi, ana kazi nzuri tu, ana gari. Sasa mambo ya kazini bwana. Sasa kule kazini wanamuuliza marafiki, asi Gray unakaa wapi? Nakaa nyumbani. Mtu mkubwa hivi unaishi kwa mama yako? Kwa nini? Basi yule kijana ikamsumbua mpaka akamwambia mama yake, mama, wananicheka kazini kwamba mimi mtu mkubwa bado ninakaa nyumbani kwa mama, we mtoto wa mama. Yani ili kuondoa ile kero, basi mwisho akamwambia basi tafuta chumba unakotaka kukaa. Mama akaenda akakagua, okay. So sasa bado yuko kwenye mfumo. Sasa mama yako atakuachaje jamani? Your mom is your mom. Lazima ajue mtoto anakaa wapi jamani. Yeah. Watoto wangu wavulana walikuwa na vurugu kidogo. David ndio akaanza, baba mimi natafuta chumba nitakaa mwenyewe. Okay. Akakutana na dalali mahali fulani. Natafuta chumba. Akaona tu namba ya dalali akampigia, natafuta chumba. Dalali akakutana naye. Nyumba kuna chumba kiko pale shilingi kadhaa. Afu nyumba Kinondoni, afu wanakutana posta kumpa hela.
Amempa hela alafu ambia wewe nenda tu pale nilipokuonyesha. Akaenda, umesemaje? Kuna dalali nimemlipa hela, amesema chumba kiko hapa. Hela hiyo ikapotea. Sasa baada ya kupotea ndio anakuja, baba, nimeibiwa. Nimeibiwa nini? Shilingi ngapi? 500,000 zote hizi. Yaani ndio ameanza tu shule second, iko second year tu. Mambo yake alikuwa anasomea, Anataka aanze biashara zake. Sasa hata uulizi jamani. Sasa ukiwa unakaa ghetto, shukuru Mungu kwa sababu umepita mapito. Popote pale ulipo, be thankful. Bwana asifiwe sana. Sasa tunamwona Esau akauza uzaliwa wake wa kwanza. Sasa ilipokuja baba anatoa, anamwambia. Sasa I don't know the story kama baba yake alijua ile story ya kuuza uzaliwa kwanza. Nadhani ilikuwa alijua mama alijua hiyo na hakika. Kwa hiyo na Yakobo. I'm not sure baba alikuwa anajua. Sina hakika, lakini inaonekana alikuwa hajui. Na kwa sababu ilichotokea, Isaka alikuwa macho yake ameshaanza kutokuona vizuri, akamwambia Esau, mwanangu mzaliwa wa kwanza, njoo nenda ukaniletee kitoweo kizuri ili nikapate kufanya nini? Kukubariki. Mama akasikia, Rebeka akasikia. Alipoondoka tu Esau, Rebeka akamwambia Yakobo, ingia haraka huko, kamata mwanambuzi, tengeneza, lete, nakutengenezea. Nimemsikia baba yako anataka kumbariki Esau, hii ni baraka yako. Mama na mtoto. So ukisoma pale utaona Yakobo akajaribu kumuuliza mama, mama, Esau ana manyoya na mimi sina manyoya. Yani alikuwa hairy. Mwili wako una manywele mengi mengi. Yeah. So sasa baba akigundua sio mimi, haitakuwa laana badala ya kuwa baraka. Ambia hiyo laana niachie mimi. Yeah, hilo ni somo jingine. Usije ukamwambia mtu niachie hiyo laana. That's true. Yeah. Usije ukamwambia mwanao au ukamwambia ndugu yako hiyo laana na ibaki na mimi. Surely the curse will fall upon you. Yeah. Yakobo toka alipoondoka kwenda huko alikokuwa anaenda hii safari, hakuweza kukutana na mama yake tena. Na wala Biblia haitupi ripoti Rebeka alifia wapi, wala mazishi yake hatupewi. Vitu vya namna hiyo huwa vinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho sio kizuri kilitokea hapo. Okay, tuachane na hiyo. Naomba turudi kwenye habari ya Yakobo na Esau. Nataka upate ile picha jinsi alivyoondoka. Kwa hiyo baada ya kupata ile baraka katika namna hiyo ya ujanja ujanja ambao alifanya, okay, ambayo Mungu aliachilia ile baraka na kweli baraka ikamwangukia Yakobo. Na Esau akakosa baraka uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya kutokuthamini baraka aliyokuwa nayo. Uzaliwa wa kwanza hakuhesabu hakuona ni kitu cha thamani. Ndio maana nikasema kwamba uwe na shukrani kwa kila kitu ambacho Mungu amekupa. Umezaliwa sijui watatu, umezaliwa wangapi, mshukuru Mungu hapo hapo ulipo. Be thankful The way you are with the people you are. Umshukuru Mungu kwa sababu shukrani hukulinda na mitego na laana ambazo zinaenda na kutokuwa na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwa ndugu aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa wazazi aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa familia aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa kuja Dar es Salaam pia. Yeah. Wakati naingia Dar es Salaam mara ya kwanza, yeah. Yaani unaingia tu ukitoka tu Pugu, basi kelele za kule nje ya treni linakwenda taratibu kiti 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 kiti. Wakuja hao. Wakuja hao. Tena vitoto vitoto vinaongea lakini yanakuingia hasa. Yeah, so kwa hiyo tunaona Esau akapoteza uzali wake wa kwanza kwa sababu ya kutokuthamini, na ugomvi ukaonekana si mdogo, ulikuwa mkubwa. Kwa sababu baada ya Esau kuona kwamba baba yake hana mbaraka mwingine juu yake, Esau akakasirika, na mama yake akasikia akiapa akisema, baba akifa nitammaliza Yakobo. Mama aliposikia hivyo ndio akafanya ile haraka ya kumwita Yakobo. Akamwita Yakobo, mwanangu njoo hapa sasa hivi lazima uondoke. Akamtengenezea vitu vya safari, akamtengenezea kibuyu, akampa maji, akampa mafuta, akamwambia nenda akamwambie baba yako kwamba naomba akubarikie, akupe baraka, uende kwa ndugu zangu ukapate mke huko, ili usije ukaoa Wakanani kama Esau alivyooa. Sasa Esau tayari alikuwa ameshaoa Mkanani. Kwa hiyo akatengeneza hoja ambayo ikapata kibali mbele kwa Isaka. Kwa hiyo baba akambariki mtoto wake Yakobo, akaondoka. Sasa alivyoondoka katika hiyo hali, mama amemwambia, naogopa nisije nikapoteza watoto wote, naomba uondoke. Na akatengeneza jinsi ambavyo ataondoka. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuelewa pale, alikuwa na wasiwasi, alikuwa na hofu, hajui kule, hajawahi kwenda, hakujui, hajawahi kukutana mjomba wake, ila anajua kuna mjomba kule, anajua jina la kijiji, lakini hajawahi kwenda. Akaondoka hiyo safari, na ndio maana tunaona pale, sijui ni mstari wa ngapi unaosema akalala pale pale. Hebu tusomee tena ule mstari. Yeah. Akaweka kichwa chake kwenye jiwe na kulala pale pale. Yaani ilikuwa mtu amechoka kitili, haangalii softness ya mto wala nini.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
Akakaa huko usiku kucha, alikuwa amechoka.
Kucha.
Mbona naona tuondolea? Aha.
Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Akalala usingizi pale pale. Hiyo ni alama ya mtu aliyekuwa amechoka sana. Sasa kwa nini alionekana kuchoka? Namba moja, hofu. Hofu ya nini? Hofu, niko salama kumkimbia Esau, anaweza akawa ananifuatilia huko ninakoenda, sikujui ninaenda wapi, nitakuwa salama. A lot of fear, a lot of worries, uncertainty ilikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo hiyo hali ndio ilileta hata usingizi ukaja ghafla. Hakutafuta hata mahali pa kulala kwa nyumba ya wageni, akalala njia panda kwenye jiwe, lakini Mungu akatuma tu malaika. Yeah. Unapokuwa huwezi kujisaidia, basi Mungu huwa anatoa grace, unakuwa salama. Kwa hiyo tunaona hapa akalala pale pale akapata usingizi. Sasa kitu ambacho nataka tuangalie, tuone sasa hapo, baada ya kulala nini kilichotokea?
Unapopita katika hali ya changamoto kama hili, katika kipindi cha hofu, katika kipindi ambacho yani hujui kuna tumaini, kuna nuru itatokea, kuna tumaini itatokea, ni nini kitatokea? Yani mambo yamejigonganisha kiasi ya kwamba umejaa hofu. Hali kama ile unatamani itokee muujiza fulani. Naamini kila mmoja umewahi kupitia vipindi vya namna hiyo. Inaweza ikawa ni swala la shule, la mitihani, inaweza ikawa ni mapito fulani. Okay. Sasa alipolala tunaona akalala, lakini kitu cha kushukuru Mungu akaota ndoto. Sema akaota ndoto. Jamani, wale ambao humpendi kuota ndoto, jamani muwe mnaomba muote ndoto za maana. Sio dhambi kumwambia Bwana, naomba niote ndoto ambayo itanipa kumbukumbu na kuweza kupata picha ya kwamba uko pamoja na mimi. Let me some good things through the dream. Kwa sababu Biblia inatushuhudia watu wengi wameota ndoto na kuna mambo mazuri yakatokea kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ziko ndoto nyingi. Ya Yusufu aliota ndoto, Nebukadneza aliota ndoto. Ha? Ziko na Yusufu alikuwa mtafasiri wa ndoto. Kwa sababu watu walikuwa wanaota ndoto. Kwa hiyo kama wewe unataka ndoto mbaya, zifute tu zile mbaya, alafu fungulia mlango ndoto nzuri zije katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa alipolala akaota hii ndoto ambayo naomba turudie pale kuanzia mstari wa 13 sasa.
Neno la Mungu linasema, na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Hilo inaanza ya message ilipoanza hapo, najua kila kitu kikaanza kukaa sawa kwenye hisia zake. Ni ndoto, lakini yani kuna ndoto nzuri naota, yani unatamani iwe kweli. Kama ukiamka utaamka kweli. Unakuwa excited. Kwa hiyo hii mpaka hapo tu tayari tumaini limeanza kuja, hofu inaanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akuletee ndoto ambayo itaondoa hofu yako katika jina la Yesu. Uzao wako na jamaa zako dunia watabarikiwa. Yaani utabiri wa uzao wako, that's another level. Endelea.
Na uzao wako, mstari wa 14, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Amazing. Endelea.
Haleluya. Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe, na katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Yaani wewe sio tatizo tena, wewe ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile hali ya tatizo iliyokuwa nayo alikuwa ameondoka nayo, yeye sio tatizo tena. Maana pale alikuwa anaondoka kwa mama yake na baba yake, aliondoka kama tatizo. I'm a problem. I'm being chased away. Nimefukuzwa kwa sababu mimi nimekuwa tatizo. Ha? Na sasa mimi tatizo sasa naonekana naleta matatizo zaidi. Sasa nimeambiwa niondoke. Sasa mimi tatizo ndio nimefika mahali hapa, sina tumaini tena kwa sababu sasa ni mimi ni tatizo. Kwa hiyo hata pa kulala kutafuta, ndio akalala kwenye jiwe. Lakini alipoota ndoto, soma mstari wa 15.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Haleluya. Tazama nipo pamoja na wewe, nitakulinda kila. Hey, my God. Hivi unaona kabisa hayo maneno nayo, lakini au unaona mwenyewe tu? Nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka Nchi hii, yani hapa ulipo unaenda, nitakurudisha, kwa maana sitafanya nini hata niliyokuambia. Amazing. Yani hiyo ndoto iliondoa hofu yote. Sasa hii ndoto tunaita nini? This is an encounter with God. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji unapokuwa katika changamoto umwombe Bwana ufike mahali ambapo ukutane na Bwana ili utoke pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu uko kwenye kona unatamani kitu kitokee. Sasa hicho kitu unachokitamani kitokee ndicho hicho kinaitwa encounter. Ukutane na Bwana halafu historia yako ibadilike. Ukutane na Bwana halafu taarifa zote zibadilike na mambo yote yabadilike na hofu yote iondoke. Hofu iwe hofu yako iliyo inaleta kama tishio ije tumaini. Hofu iliyokuwa ndani ya Yakobo iliondoka hapo hapo, kwa sababu amekuwa sasa yeye sio mtu, sio tatizo, ila baraka. Akajua kabisa mimi Yakobo, I am a blessing. Yeyote atakayenigusa atapata shida akinitendea ubaya, kwa sababu mimi nimebarikiwa. Mtu mmoja jitambue kwamba umebarikiwa, sema amina. See yourself, you are blessed brother, blessed sister. Jione mwenyewe kwamba wewe ni baraka na umebarikiwa. Usijione wewe ni tatizo, kwa sababu Bwana ameachia baraka yake juu yako. Kama alivyomtamkia Yakobo, Bwana anakutamkia wewe kwamba wewe ni baraka, sio tatizo. You are not a problem, you are a blessing. Wewe ni baraka. Bwana ameachilia baraka, wema wake ukufuate na utukufu wake ukufuate, ukulinde. Haleluya! Kwa sababu tu umeingia katika agano la wana wa Mungu. You are no longer a problem, you are a blessing. Haleluya! Wewe ni baraka. Kaa kwenye nafasi yako. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe sio kama watu wengine. Watu wengine ni watu walioumbwa na Mungu, lakini wewe you are a child of God. You are a dear sons, dear daughter of God. Mkono wa Bwana uko juu yako kukulinda. Mkono wa Bwana uko juu yako kuhakikisha kwamba uko salama. Jione jinsi ambavyo Mungu anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe. Jione jinsi Mungu alivyokuweka. Ulipoingia kwenye familia ya Mungu, you are special. Haleluya. Wewe yani ni mtu ni wa maana sana. Ha? Anafuatilia uko, mwanangu yuko wapi? Bwana anasema ikiwa nyinyi wazazi mlio waovu mnajua kufanya vilivyo vizuri, how much more mimi niliye mwema nitakavyowatendea nyinyi wanangu. Usijione kama mtubaki, jione kama mwana wa Mungu ambaye ni mwana wa mfalme. Haleluya. Wewe ni mwana wa mfalme. You are sons, you are son and daughters of the king. Ulinzi wa Bwana uko pamoja na wewe. Kibali cha Bwana kiko pamoja na wewe. Mkono wa Bwana uko pamoja. Bwana anafuatilia kuhakikisha kwamba wewe uko salama. Kitu pekee ni pale wewe utakapoamua kujitoa katika baraka ya familia ya Mungu, ambapo naona hapa hakuna mtu aliye tayari kufanya ujinga wa namna hiyo. Sema hakuna. Hakuna. Kwa hiyo kama hakuna, basi wewe uko katika matamko haya: nitakulinda wakati wote, popote pale ulipo, malaika wa Bwana anakufuatilia ili akulinde, ili akufanikishe. Jione kama jinsi ambavyo Mungu anavyokuona. Ni kwa sababu ulishaingia kwenye hiyo mapatano ulipoingia katika familia ya Mungu. Sasa kinachofuata sasa ni encounter zingine ambazo sasa kila unapopata changamoto muamini Bwana ya kwamba hapa ninatoka katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Unapokutana na changamoto, usione unaenda kumalizika, usione unaenda kumalizwa. Jione hapa Mungu wangu ambaye mimi ni mtoto wake, hapa ninatoka katika utukufu. Hapa ananitokea, ananishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Anakushika mkono, anakupeleka katika viwango vingine. Bethel Worship, njoo mara moja tunaposoma huu mstari. Twende katika kitabu cha Isaya. Nitaomba tusimame tunaposoma huu mstari ili naomba utasoma kwa imani kubwa, utasoma kwa moyo na kuamini kwamba haya maneno Bwana anasema na wewe. Kila weekend, kila Jumamosi tunamwomba Mungu sana kwamba Mungu akutane na mahitaji ya watu, Mungu akutane na mtu fulani, Mungu akamtoe mtu katika kona fulani ambayo ina changamoto ya kuwa na wasiwasi. Bwana amekusudia mtu fulani ukauone utukufu wa Bwana. Haleluya. Naomba tuwekee ule mstari wa 10, mstari wa 10 Isaya 41. Naomba mama mchungaji atatuongoza katika kusoma huo mstari.
Amen. Neno la Mungu linasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Haleluya.
Amen.
Sasa naomba tutasoma kwa pamoja maneno hayo yote, tusikuache nyuma. Bwana asifiwe. Na wewe ambaye unataka haya yawe kwako, utasoma kwa sauti kubwa kadri unavyoweza. Jinsi unavyotamka unapokea. Haleluya. Mwamini Bwana, haya Bwana anasema na wewe sasa unasikiliza na yaani unajitamkia, halafu wewe mwenyewe unasikia. Haleluya. Ile inaingia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. 1, 2, 3.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Naomba turudie tena, tutafanya mara ya hiyo, tumefanya mara moja, tutaenda mara ya pili, tutarudia mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, ya saba tunamaliza kwa kishindo cha sauti zaidi na kelele ya imani kupokea ukiri huu, kupokea unabii huu katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Tumeshamaliza moja, tunaenda ya pili. Tuende ya pili. 1, 2, 3.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu,
naam,
nitakusaidia, naam, Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Oh, haleluya! Zimetimia?
Bado.
Bado moja. Ha?
Bado moja.
Kuna moja hapa, wanasikia mbili.
Moja.
Bado moja, bado mbili.
Moja.
Sasa mwambie jirani kusanya nguvu.
Kusanya nguvu.
Mwambie kusanya nguvu, ongeza sauti.
Kusanya nguvu, ongeza.
Tunaenda kwenye hii inaitwa explosion. Explosion.
Yes.
The explosion take place and you receive your miracle in Jesus' name. Explosion take place and you receive your miracle.
Amen.
Mlipuko unatokea na unapokea muujiza wako.
Amen.
Amini ya kwamba unaenda kupokea muujiza wako.
Amen.
Amini ya kwamba unaenda kupokea nguvu za Bwana. Amini ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Hakuna fursa ya kufadhaika mtu hapa katika jina la Yesu. Mifadhaiko yote kwisha kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Leposaribonde karabotekeraba. Lande rebe tekerolela bonda karebe tekerolela baka. Oh Yehova, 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 Yehova. Lamba sekerolela banda, randa sekerolela baka. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.